Yaani badilika, jifunze kuwa karibu na Mungu wewe mwenyewe, jifunze kujua vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye. Jua kutubu, jua kufunga, jua kutoa zaka, jua kutoa. Maana kuna watu hawatoagi, wao wanapenda sana kupokea. Hakuna kitu kizuri kama kutoa. Ndio maana naambiwa kuwa mtoaji kuliko mpokeaji. Kuna watu hawatoagi sadaka kwenye maisha yao. Kuna watu tu wana vitu wamevitia kwenye roho, wana roho mbaya. Yaani kuna watu wanachukia watu, afu anaenda kanisani kupokea. Unapokea nini? Kitu gani unachokipokea? Acha kujidanganya. Badilika, jiweke vizuri kwa Mungu, mwombe Mungu kihaki na kwa utaratibu, afu uone kama Mungu atofanya, kwa sababu Mungu anapenda mtu mnyenyekevu, Mungu anapenda mtu mwenye subira na uvumilivu. Mungu ndio vitu anapenda. Usikurupuke tu kwenda kanisani.